Safari ya kwanza ya ndege ya Air Tanzania Boeing 787-8 Dreamliner iliyoanza rasmi safari yake Julai 17, 2019 imekamilika baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chhatrapati Shivaji mjini Mumbai nchini India, ikitokea jijini Dar es Salaam, ikiwa ni safari ya moja kwa moja. Ndege hiyo iliwasili mjini Mumbai majira ya saa 10 na dakika 20 alfajiri ikiwa imetumia masaa 5.5 angani baada ya kuruka kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Injinia Isack Kamwelwe ndiye aliyeongoza safari hiyo, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika mapokezi yake.
Nakushukuru sana, umetupokea, mmetusubiri usiku, lakini nimshukuru Mheshimiwa Balozi, najua hamjalala, mlikuwa mnasubiri. Jamani, ndege yenu ndio hii imefika. Kazi kwenu. Ni ndege mpya kwa waliosafiri, haitikisiki kule juu kule. Ni ndege ya kisasa sana, wala masikio hayaumi. Tunaona hata kuchoka tujachoka. Ni ndege nzuri sana, nawashukuru sana.
Tunahitaji kupeleka watalii wengi sana Tanzania. Sasa tumepata kifaa cha kuwapeleka. Tulikuwa napenda wanafunzi wetu wengi waje India, sasa tumepata kitendea kazi. Wagonjwa kuja India, sasa tumepata usafiri. Kwa hivi ndege hii ni ufumbuzi wa mambo mengi, na ndege hii kama mlivyoona mwitikio, imekuja na abiria wa kutosha na itarudi na abiria wa kutosha. Kwa hiyo siku ya leo ni ya kihistoria kwetu.
Kama tunavyosema katika slogan yetu, hatutanii. Mpaka sasa hivi naambiwa ndege ya kurudi ina watu zaidi ya 100 na huenda isn't it? Yes. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.